Bwana, mambo vipi?
Bana, kama kawaida ndugu yangu.
Matokeo umeyapokeaje? 4-1.
Nimefurahi sana. Ila jamani, mimi naomba niwakumbushe kitu kimoja. Hawa watu tulikuwa tunatafuta muda mrefu, sawa? Wametufunga kwenye ligi, sawa? Tukawaambia it's okay, ila sisi tutawafunga kwenye sehemu ambayo ni muhimu sana nyinyi, ambayo hampandi ndege na wala mshiriki. Na kweli leo Mungu Sasumani ametusikiza kilio chetu. Sawa? Mungu tumemkangia mayai.
Ndio.
Katufanyia vizuri, ndio maana tumefanya vizuri. Hawa naambia vipi kwamba alikuwepo leo MORRISON, alikuwepo leo Molinga, alikuwepo Shishimbi, alikuwepo nani? Alikuwepo mtoto Faitoto, alikuwepo nani? Niyonzima. Ila wamekalia ngapi? 4. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ulichotuma tumekifanya, tunashukuru sana. Na Mungu, watoto wa baba mmoja mama mmoja, na Mungu wanaenda shirikisho, sisi tunaenda kimataifa. Tunaambia vipi Yanga wakae jukwaani kwa Mkapa, wanavyotuangalia sisi tunavyoenda kimataifa, wanavyoangalia na Mungu inaenda shirikisho. Tunaambiaje Simba hii kwa mwaka huu unaokuja kimataifa tunafika mbali. Wanatufungaga 5 kwa kina kijaba kifunga moja awamu. Yaani 5 na 1 imekuwa 5 nyingi. Sawa? Tunaambia vipi? Sisi Simba trip hii tumedhamiria, tunataka tufike mbali. Sawa? Na ubingwa wa hapa Tanzania bado mara 7. Piga kelele kwa Simba yake.
Saidia Kagera.
Leo MORRISON leo wamemtoa nje, wanamtupia makopo, hawajui kama yule juzi aliwafurahisha, walicheka, walifurahi, lakini leo hii wanamwona MORRISON. MORRISON leo kala ndondo, hawajui. MORRISON anakuja Msimbazi. Sawa, hiyo liko wazi jamani. MORRISON anakuja kwa mafundo nzio. Sawa.
Goli 4 afu MORRISON kapotea.
Sikiliza, sio MORRISON kapotea. Tulimwambia MORRISON mechi hii ya Simba na Yanga ndio talaka yake. Na ni kweli hajaonekana chumba gani alichopitia, cha kikeni au cha kiumeni hajajulikana.
Wala kutokea kiumeni hajajulikana.
Lakini sisi tunajua tena Yanga hachezi tena. Na wakimchezesha, mimi kama mwana Simba, mimi jezi zangu zote nitawapa mashabiki wa Yanga bure bure, lakini na uhakika hayatarudia tena matokeo kama haya kwetu Tanzania.
Kweli kweli.
Tukiwasajili wachezaji wao wanajitambua, hii ni Tanzania. Inatakiwa cha kwanza, mchezaji ukishakuwa ndani ya taifa hili uheshimu uongozi, cha pili uheshimu kamati zote zilizokuleta hapa Tanzania. Mchezaji leo huwezi kidogo tu ukikerwa, usuperstar umepitwa na wakati.
Sogea tuzungumze. Unakimbia.
Siku hizi watu wanataka vitu vionekane.
Watu wanapiga mpira.
Yule Laza ana tulimwambia baskeli yake anaichochea mechi ya mwisho na Simba na Yanga, na mwishoni kweli imeisha.
Ndio. Itaisha njiani. Na uambie kabisa kwamba hamna mchezaji aliye juu ya klabu.
Na cha pili tunachorudia watu wanavyoiona Simba, sisi hatujambeba waziri, ila tumejituma kikazi, waziri naye kapenya kivyake. Sisi hatujambeba mtu, pamoja ni mwana Simba anaipenda Simba, lakini sisi hatujambeba mtu, ila sisi tulikuwepo kazini kwa kazini.
Ayule ni international.
Na sitaka kujua sasa kuelekea kwenye fainali sasa unacheza na Namungo. Hiyo imekaaje? Mnamwachia au
Kombe tunachukua, kombe tunachukua heshima.
Na Mungu kuachana hapana, kuachiana hapana, kuachiana hapana, kuachiana hiyo hatuwapi nafasi mtu yoyote tunayomwachia.
Na Mungu kombe tunalichukua. Kombe sisi tunachukua.
mnampiga mnaondoka naye kimataifa?
Tunampiga, tunaondoka naye, lazima tumfunge kwa sababu tunajua lazima tuendelee kuwa kileleni, kwa sababu tumeshawaambia sisi ndo wanaume.
Tunatoa kombe tunaondoka.
Wao walikuwa wanajiita timu wananchi, timu wananchi ndio sisi, wao lolote hamna. Alafu cha pili, nyie hamwezi mkajiita wananchi wakati nguvu hamna. Wananchi ndio wana nguvu.
Ongea baba.
Sasa nyie mnajiita mna nguvu, mna nguvu.